Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa hii nafasi. Lakini Mheshimiwa Spika, haki sawa kwa wote. Mheshimiwa Spika, katika utamaduni wetu mwanamke akimtongoza mwanaume anatafsiriwa vibaya Mheshimiwa Spika, anatafsiriwa ni malaya. Mheshimiwa Spika, huwezi kunielewa, ngoja kwanza ninywe maji. Asante sana Mheshimiwa Spika. Spika, nimesema hivi, mwanamke akimtongoza mwanaume anatafsiriwa vibaya, anatafsiriwa kuwa ni malaya. Lakini Mheshimiwa Spika, tunasema haki sawa kwa wote. Ibara ya 12 inasema usawa wa binadamu, lakini pia ibara ya 13 Mheshimiwa Spika inasema usawa mbele ya sheria. Tunasema haki sawa kwa wote, moja kwa moja, mbili kwa mbili, 10 kwa 10, 30 kwa 30, 50 kwa 50. Mheshimiwa Spika, je, serikali haioni sasa ikafikiria hawa watu wao wanawake ikawaletea sheria ndogo hapa, ituletee sheria ndogo itakayo waruhusu wanawake kumtongoza mwanaume. Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema hivi? Nasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Spika, kila mtu ana bahati yake. Mheshimiwa Spika, sasa hivi maisha ni magumu. Mheshimiwa Spika, bahati huja hivi hivi. Mheshimiwa Spika, unaweza ukakuta hata mimi mwenyewe Mheshimiwa Spika, katoto ka rais au katoto ka waziri mkuu kananitamani, lakini hakana haki ya kunitongoza Mheshimiwa Spika. Kwa sababu hakana haki ya kunitongoza, kana baki kuugulia tu Mheshimiwa Spika. Kumbe mimi mwenyewe nina nafasi, ndo nafasi yangu ya kutoboa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tuangalie sasa serikali ilete sheria ndogo hapa tu Mheshimiwa Spika, wanawake wapate haki ya kuwatongoza wanaume. Huenda Mheshimiwa Spika, na unakuta naye ni bahati yake ya kutoboa maisha, lakini sasa kwa sababu akikutongoza mwanaume inaonekana amekukosea adabu au anaonekana ni malaya. Je, Mheshimiwa Spika, mimi ningeomba tu serikali ilete sheria ndogo hapa ya kuwatetea hawa wanawake. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha Mheshimiwa Spika.